Hawa watu wenye wanasema kwamba wewe unaenda motoni, wewe ni wa hell kabisa. Hawa watu unaweza wauliza kwamba kuna maneno huwa tunasikia kwamba Yesu alikuja akalipa dhambi ya watu, kwamba chenye ilimleta Yesu kabisa ni kulipa dhambi zako. Sasa unaweza jiuliza, wewe hell unaenda kwa nini? Kwani Yesu alishindwa kazi yake? Tunaambiwa vizuri kwamba kazi yenye ilimleta hapa ni kwamba achukue the sins of the world yote, dhambi za ulimwengu yote ikawekwa juu yake, akakufa sababu ya dhambi ya watu. Sasa nini inakusababisha wewe kwenda hell? Nini sasa inakupeleka huko jehanamu? Sababu wewe dhambi zako ndio ishalipiwa na Yesu. Sasa ni uongo wakisema kwamba wewe unaenda hell. Sababu gani? Wewe sio wa hell. That is why unaweza sikia hii neno ambaye nakwambia. Wewe ni mtu ambaye Mungu alikuwa anakujua kabla uzaliwe, kabla kuumbe alikuwa ashajua kwamba wewe ni mwana wake wa pekee na amekupenda sana. Ndimaana hiyo ndio sasa ikafanya atume mwana wake Yesu akufe kwa sababu ya dhambi zako kabla ya wewe hata kuja kwa ulimwengu hapa. Ndio maana unaweza sikia hii maneno, sababu wewe dhambi zako zishalipiwa zote, zenye ulishafanya, zenye unafanya saa hii, zenye utafanya kesho, zote zimelipiwa. Yaani wewe chanzo chenye nafanya kwamba wewe unaweza sikia hii maneno ni sababu wewe sio wa mtoto wa shetani, wewe sio wa kwenda jehanamu, na dhambi zako haiwezi kukupeleka huko. Sababu gani? Dhambi zako zote ndio hizo zilishalipiwa. Baba yako wa mbinguni anakutafuta wewe, na hakuna njia yote yenye wewe unaweza kumshinda baba yako, kwamba kila kitu yenye inakufanyikia saa hii yenye unapitia, kila kitu inakuleta karibu na yeye, sababu yeye ndiye amepanga kila kitu hivyo. Mazuri unapitia, mabaya unapitia, yote yanafanya kazi kulete karibu na yeye. Sababu gani? Hakuna chenye inaweza mshinda kukupata wewe mtoto wake. Cha msingi na kikuu ni kwamba wewe ni mtoto wake. Sababu gani? Unaweza kusikia maneno yake. Yesu anasema kwamba watoto wangu na wajua na wananisikiza na wananifuata. Sasa wewe unayesikia, ukweli ni kwamba dhambi zako ndiyo ishalipiwa zote. Yaani hapa tayari ni wewe sasa kuanza kujua kwamba okay, sasa mimi vile niko free hivi, mimi sasa kazi yangu ni gani? Sababu najua hujaumbwa hapa kufanya bure. Kuna kazi ambayo wewe pia umekuleta kwamba uje ufanye hapa ulimwenguni, umalize vile Yesu alimaliza kazi yako.